Habari hii inatokea mkoani Mara, Bunda, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wananchi wa Bunda mkoani Mara wameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwajengea vizimba ili kuwalinda dhidi ya mamba katika ziwa Victoria. Bwana Kurwa Rioba ni mkazi wa kijiji cha Buzingwa Majengo wilayani Bunda mkoani Mara, anaishukuru serikali kupitia mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA kwa kujenga vizimba maalum vya kuchotea maji vinavyolinda wananchi dhidi ya mashambulizi ya mamba na viboko katika ziwa Victoria.
Mimi nilikuwa najiamini, nilikuwa nikiingilia kule kama kule idara maji kule, nilikuwa natembea kwa miguu mpaka nafika mpaka huko tena na kurudi. Lakini kilichonipata anayejua ni Mwenyezi Mungu. Ndio naomba wenzangu kwamba msiige kwangu, msiige kwangu, na mumeona kilichonipata na nyewe msirudi kwamba mbona Kurwa Rioba alikuwa anatembea hivyo, mbona yeye ilikuwa mpata imekuja kumpata tena mchangani, nchi kavu.
Mwananchi mwingine wa eneo hilo Neema Msalika amesema kwamba vizimba hivyo vimeleta unafuu mkubwa, kwani vimewezesha kuchota maji, kufua na kuoga kwa usalama bila hofu ya kushambuliwa na wanyama hatari.
Huku kwetu tunamshukuru sana Mama Samia, maana bila hiki kizimba sasa hivi tungekuwa tu tumeshaenda na mamba. Nilikuwa nikija na tahadhari kubwa, naanza kuchungulia kwanza huku wapi kuna mamba au wapi kuna mamba au wapi kuna sehemu salama, ndo naingia kuchota maji. Lakini ni kwa hofu kubwa, siendi mbali, ni karibu na maji ambayo tulikuwa tunachota ni machafu, ile tunachota tunasema ngoja yakae yatulie, akishatulia tunayachuja tunapata kusaidia kazi zetu.
Kwa upande wake, afisa habari wa TAWA Beatus Maganja amesema kwamba ujenzi wa vizimba hivyo ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuwalinda wananchi wanaoishi jirani na maeneo ya wanyamapori bila kuathiri makazi asili ya wanyama hao.
Ona baadhi ya hizi nyaya unakuta watu wanachukua, wanazinyofoa, wanaziondoa. Sasa hii si sawa, ndugu zangu, mmenielewa? Lakini tusihujumu.
Nimekuelewa.
Unajua ni fedha nyingi ambayo inatumika katika ujenzi wa hivi vizimba. Tuvitumie vile vichache tulivyo navyo ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwa salama. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Jamani, tumeelewa na mshabiki wa Simba?
Ndio.
Mtaalamu pale, na wewe na yule mwingine na yule mwingine.
Ndio.
Kila mmoja awe mlinzi. Mwangalie huyu mtoto hapa, ana kesho yake, anaota ndoto kubwa sana kuhusiana na kesho yake, na inawezekana anakuja kuwa kiongozi mkubwa sana kesho huyu. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Lakini hebu imagine ndani ya siku mbili tatu usikie hayupo, kaliwa na huyu mdudu. Bila shaka ni jambo ambalo litatuumiza. Hatujisikii furaha kusikia mtu kaliwa na mamba. Hatujisikii furaha. Yaani tunaposikia kuna tukio limetokea, kiongozi yuko hapa, watu wanaheka heka, hawalali. Hili ni jambo ambalo halitupi furaha sisi kama wahifadhi. Tuhakikishe tunazingatia matumizi sahihi ya vizimba. Tumefika hapa na kumkuta mama anafua hapa. Hii kwetu ni faraja, faraja kubwa sana. Hawa wanyama wapo, na kwa namna yoyote ile hatuwezi tukawafukuza humu, kwa sababu humu ndio sehemu yao ya asili ya kuendelea kuishi, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa tunalitambua hilo, hao ni maeneo yao, sisi tuwaepuke kwa namna ya kutumia hivi vizimba basi.
Aidha, afisa uhifadhi wa wanyamapori wa TAWA kanda ya Mwanza Sato Masinde amesema kwamba TAWA ilitenga zaidi ya shilingi milioni 210 kwa mwaka wa fedha 2024/25 kwa ajili ya ujenzi wa vizimba vipya 7 vikiwemo vya matumizi ya binadamu kama kuchota maji, kufua na kuoga ili kuimarisha usalama wa wananchi na kupunguza migongano kati ya watu na wanyamapori.
Tuwekeane zile sheria ndogo ndogo za kijiji ambazo zitatusaidia sisi kuunda. Tukisema labda 20,000, tukisema 30,000, tukisema 50,000, tukimpiga faini mwenyekiti kwa kuleta uharibifu katika hili eneo kwa 50,000, mtendaji hawezi kurudia wala mtu mwingine hawezi kurudia. Kwa hiyo tuwekeane zile sheria ndogo ndogo kuhakikisha kwamba tunailinda hii miundombinu ambayo inaletwa na serikali.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.